Ladies and gentlemen, we introduce to you the Dumb Revenge, well known as Kisasi Bubu. Dumb Revenge.
Sehemu ya maisha yangu ni sehemu ya mawazo yako mazuri, na daima ishara njema huwa haizami kwenye hisia halisi.
Kaka. Kaka. We kaka, sina kuita. Yaani kaka wengine wanaboa jamani.
Dada, kama hataki tuondoke zetu bana.
Oh my God. Samanini jamani. Haikuwa dhamira yangu. Kusema kweli sikuwaona.
Oh. Ina maana macho yako ulifumba. Vipi kuhusu masikio yako? Na uliziba?
Kidola. Tulia shoga yangu.
Samani. Nisaidie ni tafadhali.
Sorry. Auntie. Niko hapa dukani mara moja. Nitakurudia. Kaka, nimetoa 200,000 hapo.
Dadangu, kwa nini usingeniuliza kabla hujafanya hivyo? Kwa sababu hii huduma mimi sina. Alafu unatoa pesa bila kumuuliza mhusika. Huoni kama unanikosea?
Wewe kaka unasemaje? Si tushatoa pesa, wewe unasema hii huduma hapa ipo. Kwa hiyo hilo bango linafanya nini hapo?
Kabla hujafanya hivyo kwa nini usingeniuliza?
Tuulize nini? Tumekuita mara ngapi hapo hujaitika? Alafu kaka unajua wewe una sura ujambazi wewe.
Auntie. What? Yaani nisikilize auntie, niambie vizuri unasema? Nini? Auntie, mama yangu mimi. Mama Zairish. Auntie, usiniambie hivyo. Auntie ma...
Dada niambie una shida gani kwani? Mama amefanya nini? Mama
Dada zangu, kama ni pesa naomba hii hapa niwapatie muweze kwenda, sawa?
We kaka, sisi tumekwambia tuna shida na hela yako. Alafu sisi tumekuuliza kuhusu huduma ya wakala, umesema huna hiyo huduma. Alafu nyinyi wa Tanzania mtaacha lini kumjali mtu akiwa ameshakufa? Eh? Dada, nyanyuka tuondoke. Nyanyuka dada, nyanyuka.
Oya, ni aje mwanangu? Unafeli wapi ndugu yangu?
Kwa nini?
Sababu mchana wote wewe unawaliza wanawake, alafu ni bora tu akiwa wanawake. Lakini kuna namna yani wanawake wazuri, watoto fulani hivi yani wako bomba. Kuwatazama hivi nyama nyingi. Ha? Kwa sisi mkina Rastafari tunasema Rubent tupu.
Sidhani kama nina moyo katili kiasi hicho. Je, wale kuja hapa kwa ajili ya huduma, kwa bahati mbaya wamefiwa na mama yao.
Kwa kweli. Lakini mbona wewe mwenyewe mtu akikuangalia kama una mashaka fulani, au la sivyo basi unakuwa kama umechangia nao mama vile.
Wewe acha tu. Siku zote ujazo wa mikosi huja bila taarifa. Wale wamekuja hapa wakatoa pesa. Nakumbuka huduma hiyo mimi sina. Wakati nawaeleza, kwa bahati mbaya wakapokea simu ya taarifa ya msiba. Na sikuwapatia pesa yote, naondoka kwa hasira.
Na hilo ndo tatizo. Ipo siku moja utakuja ushtakiwe kwa utapeli.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi sina kingine cha zaidi cha kusema. Zaidi naweza nikakwambia fanya utaratibu utoe hilo bango. Na ufanye utaratibu pia kuwapelekea wanawake pesa zao.
Kisasi, kisasi bob, kisasi, kisasi bob, kisasi, oi, kisasi bubu, kisasi. Kimebeba mengi, majeraha, maumivu, oh, yeah. Kisasi, kisasi bob, kisasi, kisasi bob, kisasi, oi, kisasi bubu, kisasi.
Sasa nakuaje mkubwa?
Shwari vipi? Kama kawa. Ndio, vipi kwanza mbona kama sura wasiwasi?
Bwana basi sio ndugu zako tumekuja hapa tuna shida. Unajua zile za kadi za kufikisha mkono ndio wapi? Kinywani. Sasa tuelewe, afu kuna mali tunaisukuma.
Ndio.
Muonyeshe mtambo.
Mali yenyewe hii hapa hii. Kitu cha kwenda
Bei gani?
hapo tupe 200.
Ah, 200 nyingi sana hii. Kodi unalipa hata miezi miwili.
Umeona sasa kwenye 200, 100 ya kwangu, 100 anachukua mwanangu la.
Fanya kitu kimoja. 150 kiume.
Da. Sema fresh.
Au sio? Basi hamna noma, lakini kuna jamaa wangu ndo alikuwa anataka simu. Kwa hiyo itabidi tufanye harakati ya kuwahi pale mara moja awape hiyo pesa.
Sasa mimi naona kama mambo yanazidi kuwa mengi kama mkubwa.
Chapo, wewe umesema una njaa mzee. Dakika 0 tuweke kabisa hiyo simu mfukoni kwa sababu ili tukifika pale akishawapa hiyo pesa ndo mtampa hiyo simu au vipi?
Sio mbaya lakini.
Sio mbali.
Kwa heshima watuvuke.
Kiume hiyo. Hivi.
Dakika 2 tunarudi.
Tunachora.
Sisi tulikuwa na mizunguko yetu hivi.
Haina shida. Twende.
Hapa sisi yaani tusikae sana.
Tulia, mimi ni Rastaman, Rastafari never lie.
Kisasi bubu, hicho kisasi bubu, yeah. Kisasi bubu.
Ni aje?
Eshi.
Makao.
Kama kawaida. Umenipigia simu nitoke nje.
Ya, nimekuja na vijana hapa.
Mweshi tambo.
Tangu ila hapa mzee.
Hawa si wale wadada. Ina maana wanauza simu yao wenyewe au wameibiwa? Nikisema nionyeshe wa jamaa kama nawafahamu wahusika wa hii simu, siwezi kuipata. Mwenye simu yuko wapi?
Sio mtaka mwenye simu au unataka kufanya biashara. Wewe kama una pesa tuge simu yetu sisi tufutike.
Alafu brother, kani vipi? Ujiongea nayo vipi?
Wewe mwanangu, kama una pesa wape pesa, kama una pesa wape simu aondoke.
Mnauza bei gani?
200,000 hapo.
Na nini tena? Tushakuwa tumemaliza 150 toka tulikotoka.
Ah, sema fresh. Mambo sio mengi, tupe tusepe.
Vipi tena mzee wangu? Unataka simu lakini maneno kibao. Umenishusha.
Huwezi kujua dhamira ya Mungu kama hujui kubashiri.
Kwa nini?
Hii simu ni wale wanawake ambao siku ile walikuta pale ofisini wakiwa wanalia.
Mungu wangu. Unasema kweli?
Amini ninachokwambia.
Sasa why ni why wewe tu?
Sijui. Ila ninachotakiwa niweze kurudisha vitu vyao vyote.
Ah, ni kitu gani na kitu gani hapa?
Ni hii simu pamoja na pesa.
Sawa, uamuzi mzuri. Je, unawapataje?
Hilo mimi sijui. Nahitaji kufikiria zaidi.
Mimi nafikiri kwa haraka haraka Niwapigie hao wajuba, tunaweza tukapata pa kuanzia.
Sio rahisi mtu kujichimbia kaburi lake mwenyewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Wale ni wezi au ni vibaka kwa ujumla. Ni ngumu sana kwenye kaburi lao wakaenda kujichimbia wenyewe.
Yeah, that is true. Okay, I have an idea. But
Okay.
Kisasi bubu, hicho kisasi bubu, yeah. Kisasi bubu.
Dumb Revenge.
I join my body
Hey, nani msumbufu man? Nani ambaye ajui kuwa huu ndio muda wa kuchill man? Oya mazee. Oya. Wait.
Kijana, habari?
Hey, who's this guy? Who's this Babylon man?